Sema mkwasi, huna haya kuniasi, umeandama nafusi kutenda yasiyo sawa. Akaposema.
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala man ba'athahu rabbuhu hadiyan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allahi biidhnihi wassirajan munira fabalagha risalata rabbih wa adda amanatahu wa nasaha al-umma wa kashafa Allahu bihi al-ghumma wa tarakana ala sawa'in layluha wa naharuha la yazighu anha illa halik. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabiyil amin wa ala alihi wa ashabihi ghurril mayamin. Amma ba'd, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi huda rasulina Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sharral umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin fid dini bid'ah wa kulla bid'atin dhalalah wa kulla dhalalatin fin nar. Wapendwa watazamaji wa Africa TV popote pale mlipo, katika siku hii njema kabisa na wasaa huu ambao tuliokuwa nao, tunamshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kutupa neema ya afya na kutufanya sisi ni miongoni mwa wengi katika wale ambao wameneemeshwa kwa neema hii ya afya. Kipindi mbele yako sasa hivi ni kipindi cha maswali na majibu, uliza ujibiwe. Ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Africa TV, swala la kuuliza kuhusu dini ni katika mambo ambayo ni muhimu, bali ni ibada kuuliza. Na Allah tabaraka wa taala ametuhusia, ametuamrisha, ametuongoza katika hili, akituambia tuulize katika yale ambayo hatuyafahamu. Lakini hata Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema dawa au ponyo la ugonjwa wa kutofahamu ni kuuliza. Na walimu wanatuambia mara nyingi kwamba maswali ni utaratibu ambao unamfanya mwanafunzi ajifunze zaidi kuliko hata njia nyingine yoyote. Yaani kile ambacho wewe umekiuliza ukijibiwa sio rahisi kusahau. Kwa hiyo utaratibu uliokuwepo wa siku zote ni kwamba katika masiku kama haya na muda kama huu tunapata fursa ya kuweza kuulizana yale ambayo yanahusu dini yetu. Hapa studio sasa hivi na baadhi ya maswali ambayo yametufikia kutoka kwa watazamaji wetu na wasikilizaji wetu kutoka sehemu mbalimbali, wakiuliza hukumu mbalimbali za kisheria, vile vile wakiuliza mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na mazingira kwa ujumla na malezi ya watoto na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tuanze kuyasoma maswali na tupate majibu kwa kadri atakavyotuwezesha Allah tabaraka wa taala. Kwanza, swali la kwanza kabisa natoka kwa msikilizaji wetu na mtazamaji wetu ambaye anasema, anauliza kuhusu hukumu ya kushika maiti ya mtoto mdogo ikiwa mwanamke atakuwa katika siku zake. Yaani anasema kama mwanamke yuko katika siku zake na kuna maiti, labda ni mtoto wake au mtoto wa jirani, je, anaruhusiwa kumshika? Tunasema kwamba hakuna dalili yoyote katika sheria inayomzuia mwanamke kumshika maiti kwa sababu yuko katika siku zake. Kwa maana kwamba anaruhusiwa kisheria kumshika hata kama si mdogo, hata kama atakuwa ni mkubwa. Kama itakuwa ni mtu ambaye kisheria anaweza kumgusa, yani kwa mfano ni mume wake au mtoto wake au ni kaka yake au ndugu yake, kisheria anaweza kumgusa yani, basi hata akifa anaruhusiwa kumshika, kumbusu, kwa sababu kumbusu maiti ni sunna, imethibiti kwamba maswahaba walimbusu Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawabusu baadhi ya maiti kama ni watoto wake au watu wake wa karibu. Kwa hiyo kama mwanamke atakuwa katika siku zake, anaruhusiwa kumgusa maiti, anaruhusiwa kumbusu maiti, anaruhusiwa kumwombea dua maiti. Vyote hivyo anaruhusiwa kuwa kwake katika siku zake, wala hakumzuii kufanya hayo yote ambayo tumeyaeleza, kwa sababu hakuna dalili katika sheria ambayo inamkataza yeye kufanya hivyo. Hili ni swali la kwanza ambalo limetufikia kutoka kwa watazamaji wetu, yaani wakiuliza kuhusiana na hukumu hii. Swali la pili ni swali ambalo linahusu riba. Mtazamaji wetu anauliza nini maana ya riba? Yaani riba ni kitu gani? Huyu hajauliza hukumu ya riba, ameuliza nini maana ya riba. Kwa hiyo sisi tunamjibu kwa kadri alivyouliza, na kama kutakuwa na ziada au anataka nyongeza katika swali lake, Laini zinafanya kazi, ziko hewani, namba za simu zinapita katika runinga yako. Unaweza kutuma ujumbe wa sauti, unaweza kutuma SMS au unaweza kupiga simu na kuweza kutaka ufafanuzi zaidi wa mambo haya. Riba ni ziada, yani ziada au nyongeza. Nyongeza au ziada ambayo mtu anaipata bila ya sababu au bila ya mukabil. Labda tukitoa mifano, mtazamaji wetu anaweza kufahamu zaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo pokea na Imam Muslim na pia Imam Ahmad kutoka kwa Abi Qatada na Ubada bin Samit, Mtume sasa anasema adh-dhahab bidhahab wal-fidda bil-fidda wash-sha'ir bish-sha'ir wal-milh bil-milh mathalan bimithlin sawa'an bisawa' fa idha ikhtalafat al-ajnas fabi'u kayfa shi'tum idha kana yadan biyadi. Wakati anazungumzia mauzo ya vitu ambavyo vinafanana, akasema hivi vinatakana viuzwe sawa kwa sawa. Unapouza dhahabu kwa dhahabu, au mpunga kwa mpunga, au mtama kwa mtama, au mchele kwa mchele, alimradi ukiuza vitu ambavyo vinafanana, mahindi kwa mahindi, ngano kwa ngano, hivi vitu vinatakana viuze sawaan bisawa. Kwa mfano, kuna mpunga wa aina nyingi. Kuna mpunga mchele ambao labda ni mtamu sana, unanukia sana, mwingine wa kawaida. Kuna mpunga wa mwaka jana na mpunga wa mwaka huu. Ukisema labda mimi nina mpunga wa mwaka jana na hamu ya mpunga wa mwaka huu, mtakavyoamua kuuziana mpunga kwa mpunga, mwatakana muuziane sawa kwa sawa. Kama ni debe mbili za mpunga wa mwaka jana kwa debe mbili za mpunga wa mwaka huu. Ukisema bwana debe mbili kwa debe tatu, labda huu mpunga wa Mbeya debe mbili kwa mpunga wa Moshi debe tatu au debe nne, hapa kuna riba, kuna ziada, kwa sababu vile vyote ni mpunga, yani huu ni mpunga na huu ni mpunga. Kwa hiyo mtakapoamua kuuziana kwa sababu yoyote ile, ima unataka kula mpunga mwaka huu umeuchoka mwaka jana, au unataka kujaribu kula aina hii ya mchele umechoka mchele wa aina hii, mtakapoamua kuuziana muuziane sawa kwa sawa. Lakini ikiwa aina moja itazidi, yote ni jinsi moja, yote ni mpunga, ikazidi kiasi fulani, hii huitwa riba. Huo ni mfano wa kwanza. Mfano wa pili, utakavyoenda kukopa kwa mtu, labda una shida na pesa, ukamwambia nikopeshe shilingi milioni 1, akakwambia na ukopesha shilingi milioni 1, lakini ukirudisha urudishe milioni 1,200,000. Hii ziada hii inaitwa riba. Ndio maana akasema kwamba yani riba ni ziada ambayo mtu anaipata bila mukabili, bila sababu ya msingi. Yaani maana yake kwamba huyo amekupa milioni, wewe unarudisha milioni na 200,000. Hii 200,000 imepatikana kwa sababu gani? Hii inaitwa riba sasa. Kwa hiyo riba maana yake ni ziada, ziada ambayo mtu anaipata bila ya mukabili, yani bila sababu yoyote ya kumfanya aipate ile ziada. Maana unaweza ukaipata ziada kutokana na sababu. Wewe unafanya biashara, utakapomuuzia mtu kitu, ananunua simu, ananunua nyama, ananunua chochote, wewe ulinunua kwa kiasi fulani, ukaongeza pasenti fulani, hamna tatizo, unaipata kwa sababu ya biashara. Lakini huyu amekuja kwa azima pesa, wakati wa kurudisha arudishe na ziada. Ile ziada inapatikana kwa sababu gani? Hii inaitwa riba. Kwa hiyo riba maana yake ni nyongeza ambayo mtu anaipata au anaiweka bila ya sababu yoyote ya kimsingi. Na mifano hii miwili ambayo nimeitoa, nadhani inaweza kukupa mwanga mtazamaji wetu kwamba riba ni kitu gani. Ama hukumu ya riba na vitu vingine nadhani ni vitu ambavyo katika swali hakuna, lakini ingekuwa ni bora sana kama angeweza kuuliza mtazamaji wetu ili faida ipatikane. Kwa ufupi kwamba riba ni ziada ambayo inapatikana. Labda niweke tambihi kidogo hapa. Kuna watu wanaweza wakawa na vikundi vyao ambavyo wanakopeshana na wamejiwekea utaratibu kwamba labda tarehe fulani ikifika, yani wanatakana urejeshe mkopo, lakini wakaweka kanuni zao wao wenyewe za kibinadamu kwamba ikifika siku, ukipitisha siku moja unaongeza pasenti shilingi kadhaa, siku mbili pasenti shilingi kadhaa. Hii ni riba.
Riba. Na kuna mtu aliwahi kuniambia kwamba lakini sasa tumekubaliana sisi wenyewe. Mmekubaliana ndiyo. Sheria inasema almuslimuna ala shurutihim, Waislamu wanatembea kwa mujibu wa masharti ambayo wamejiwekea wao wenyewe, isipokuwa masharti ambayo yatahalalisha haramu au yataharamisha halali. Kwa hiyo sharti hii ambayo mmejiwekea nyinyi wenyewe kwenye chama chenu cha kukopa sio na kuazimana na vitu kama hivyo, manake sharti la kwamba bwana kama itazidi siku moja uongeze pasenti fulani ni sharti ambayo linahalalisha haramu ambayo ni riba. Kwa hiyo sije mkawa mmejiwekea utaratibu mkaona kama mmesalimika. Mkopo wote ambao unakuwa na ziada au manufaa ndani yake inakuwa ni riba. Kullu qardhin jara fihi manfaa fahiya riba. Kila mkopo ambao utakuwa na manufaa ukawa na ziada ndani yake, hii inakuwa ni riba. Hili ni swali la tatu ambalo swali la pili ambalo mtazamaji wetu ameuliza, akiuliza nini hasa maana ya riba. Tunasema riba maana yake ni nyongeza au ziada ambayo inapatikana bila ya sababu yoyote, yani unapata nyongeza au ziada bila ya kuwa na sababu ya kupata ile nyongeza au ziada, hukufanyia kazi yoyote, bali inakuja bila ya mukabili. Kisha kuna swali jingine ambalo limekuja hapa mbele yetu sasa hivi. Muulizaji anauliza kama amezidishiwa chenji, je, inajuzu au inaruhusiwa kisheria? Yaani mfano amekuzidishia mtu chenji au amekuzidishia ni chenji ilikuwa au kitu kingine chochote, labda umeenda sehemu ulikuwa umeazimana na mtu kitu akakurejeshea akaongeza katika zile marejesho, au umeenda kununua kitu dukani chenji ikawa imezidi, yule mtu kazidisha. Je, hii chenji naweza nikatoa sadaka? Swali lake linauliza kwamba naweza kuitoa sadaka hii chenji ambayo yani imezidi. Tunasema katika hili kwamba kwanza, kabla ya kufikiria kutoa sadaka, kama utakuwa unamfahamu mtu ambaye amekurudishia chenji na unafahamu sehemu yake anayofanyia kazi, na sasa hivi alhamdulillah inawezekana hata ukafahamu namba yake ya simu kutokana na mahusiano yenu au karibu yenu, kutokana jinsi unavyonunua biashara pale na vitu kama hivyo. Kama kuna uwezekano wa kumfikishia yule bwana kabla ya kufikiria kutoa sadaka, kwa sababu ile bado ni haki ya mtu. Yaani kule kuzidishiwa kwako wewe chenji bado hakuja kuhalalishia kwamba ile ni kitu yako wewe, bali bado ni haki ya mtu. Kwa hiyo kama uwezekano wa kumfikia mwenyewe upo, kwa maana kwamba uwezekano wa kumwendea mwenyewe ukamwambia bwana ulinizidishia chenji, hii ni bora zaidi au la zaidi, umrudishie mwenyewe wala ustasarrafu. Kama kuna njia nyingine labda ya simu imeshindikana kwamba hukuweza kuonana naye, lakini mawasiliano yake unayo. Sasa hivi watu wanatuma pesa kwa njia ya simu, M-Pesa, Tigo Pesa na vitu kama hivyo, kwa Tanzania au Afrika Mashariki kwa ujumla wake. Vitu hivi vya namna hiyo vipo, mrudishie. Ikishindikana njia hizi ambazo nimekuambia, huna uwezo wa kumwendea, labda ulikuwa huko katika nchi fulani au mji fulani, umenunua kitu sehemu fulani, yule mtu amekuzidishia, humjui, huna uwezekano wa kumuona tena, basi hapa utatoa sadaka kweli. Lakini unapotoa sadaka pia utakuwa unatoa sadaka kwa kunuia kwamba bwana unamtolea sadaka yule mtu ambaye yani amekuzidishia chenji. Hii tunaweza kusema kwamba ndio taratibu kwa yule mtu ambaye atakuwa amezidishiwa chenji. Na kusema ukweli, hili ni jambo zuri mtazamaji wetu kuuliza swali kama hili, kwa sababu watu wanadhani kwamba halali ni kile kitu ambacho kimeingia mkononi mwako, lakini hapana. Halali ni kile ambacho Allah amekihalalisha. Yaani kule kukuzidishia kwake yeye kwa kusahau bado hakujahalalisha ile pesa kwako wewe, bado ni haki ya mtu na ni amana ya mtu ambayo atakana kufanya jitihada kuweza kumrejeshea mwenyewe amana yake. Lakini kama itakuwa imeshindikana, basi wewe toa sadaka, na toa sadaka ukiwa unanuia kwamba bana thawabu za sadaka hii zimfikie mwenye hii pesa ambayo alikuzidishia wewe. Swali jingine ambalo liko mbele yetu hapa ni swali la kifikihi kidogo. Huyo muulizaji anauliza kwamba kama itakuwa amepata ajali na akapoteza kiungo, yani kikawa kuna kiungo ambacho ima mkono au mguu au kiungo chochote ambacho kinatakana kikatwe. Yeye ametoa mfano wa mguu, lakini inawezekana ikawa pia ni mkono.
Ikatakana kile kiungo kikatwe, na kikakatwa kutokana na ajali ambayo ameipata. Je, kile kiungo kinatakana kiswaliwe, yani kama vile ni kama maiti kamili, au kikatupwe yani tu? Swali lake ni kwamba je, kile kiungo kitaswaliwa au kitachimbiwa tu shimo kikawekwa? Yani kiungo ambacho kimekatwa wakati yeye mwenyewe mwanadamu bado ni mzima, kiungo kile kitazikwa kama anavyozikwa mwanadamu aliyekufa, au kitatupwa tu kama labda yani kama inavyotupwa uchafu mwingine? Jibu ni kwamba kile kiungo kitaenda kuchimbiwa shimo na kitahifadhiwa, hakizikwi. Maanake ukizungumzia kuzika, yani kuna vitu vinne. Kwanza kuna swala la kuosha, pili kuvika sanda, tatu kuswalia, na nne kukizika kwenye shimo. Na mambo haya manne ni mambo ambayo anafanyiwa maiti. Mambo ya lazima ambayo anafanyiwa maiti ndio haya manne. Kwanza kumuosha, pili kumvika sanda, tatu kumswalia, na mwisho ni kwenda kumfukia katika kaburi. Na haya yanafanyika kwa mtu ambaye tayari imeshathibitika kwamba amekufa. Lakini kile kiungo, ule mguu au ule mkono umekatwa, lakini mwenyewe bado ni mzima. Sasa tukiuswalia mguu, tukauzika mguu na kadha, yani siku atakayo kufa mwenyewe itakuwaje? Yani itakuwa yani kitu cha ajabu. Kwa hiyo maana kwamba bado yule mtu atabaki kuwa ni mzima na kile kiungo ambacho kimekatwa ndicho ambacho kitafukiwa. Lakini upande wa pili, kinyume chake sasa, ikitokea mtu amekufa ima kwa kuliwa na mnyama kama simba, ukabaki mguu au mkono, au kama ni baharini alikatwa katwa na samaki, tukamtafuta tukaja kukuta mkono tu au mguu. Ule mkono au mguu tukaujua kwamba huo ni mguu wa fulani ambaye tulikuwa tunamtafuta, ameliwa na simba. Huu mguu utaoshwa, utatiwa kwenye sanda, utaswaliwa na utaenda kuzikwa, kwa sababu tushajua kwamba huyu sasa hivi ameshakufa tayari. Nadhani ni kinyume cha swali, lakini nimeweka hii nukta ili ipatikane faida zaidi, kwamba kama kiungo kitamtoka mwanadamu wakati mwenyewe mwanadamu yuko hai, kile kiungo kinaenda kuhifadhiwa, tukaenda kufukiwa, hakizikwi. Lakini kikipatikana kiungo kimoja katika viungo vya mwanadamu ambayo tunamfahamu, ikathibitika kwamba huyu amekufa kwa kuliwa na mnyama au kuliwa na samaki au yaani ajali imetokea, labda kama ni moto ameungua, kimebaki kiungo fulani tunakiona, hiki kinaoshwa vizuri, kinatiwa kwenye sanda, kinaswaliwa hapa na kinaenda kuzikwa, kwa sababu kile kiungo kimoja kinawakilisha maiti kamili. Lakini hiki kiungo ambacho kilikuwa kimekatwa mara ya kwanza bado kilikuwa kimwakilishi maiti, kwa sababu mwenyewe bado alikuwa yuko hai. Hili ni swali ambalo la nne katika maswali ambayo yametufikia katika meza hii kwa siku hii ya leo. Watazamaji wapendwa wa Africa TV, bado tunasisitiza kwamba nambari za simu zinapita hapo chini ya runinga yako. Huu ndio wasaa wa kuweza kujifunza dini, kwa sababu hii ni njia katika njia ambazo ni bora sana ya kujifunza, njia ya maswali na majibu. Lakini pia laini za husika ziko wazi pia, unaweza kutuma message ukaweza kujibiwa kupitia kipindi hiki, na kama tutakuwa na wasaa wa kuweza kujibu kipindi hiki, basi tutaweza kujibu vipindi vingine, Allah akitupa taufiki na akatupa afya njema na tukaweza kupata nafasi ya kuja tena hapa sehemu hii. Swali la tano katika maswali ambayo yametufikia ni kwamba mtazamaji wetu anauliza, na niseme kwamba hili swali katika maswali ambayo ni mazuri, kwa maana kwamba linagusa hali halisi ambayo Waislamu leo wanayo, sio wote lakini wengi katika Waislamu wanayo. Huyu mtu anauliza, anasema, ikiwa baba atakataa kuozesha binti yake, je, kaka akaamua kuozesha bila idhini ya baba, ile ndoa itakuwa ni sahihi? Baba amekataa kuozesha binti yake, kaka akachukua jukumu la kumuozesha dada yake bila ya idhini ya baba ambaye ni wali namba moja. Je, ndoa itakuwa ni sahihi? Nimesema kwamba hili swali ni zuri kwa sababu Kabla ya kujibu niseme kwamba katika matatizo ambayo leo tunakumbwa nayo na ambayo yanasababisha kuenea kwa maovu na machafu ni misimamo ya wazazi dhidi ya watoto wao. Mara nyingi imekuwa ikitokea mabinti wameposwa, binti anaposwa, binti mwenyewe ameshamkubali, ameshamridhia yule aliyemposa kwa vigezo ambavyo yeye anaviona. Maanake kila mtu anatamani kuishi na mtu aina fulani. Inawezekana kabisa kwamba binti amemwona mtu ambaye ana dini, amemvutia, tabia yake imemvutia, kijana anakuja kutaka posa nyumbani, lakini wazazi wanakuwa ni vikwazo vikubwa sana kwa watoto wao kukataa posa. Hatusemi kwamba kila anayekuja lazima akubaliwe, lakini tutakuja kutaja hapa taratibu za kumkataa mtu, akataliwe kwa sababu gani. Vipaumbele ambavyo sisi tunaviweka kwa mabinti wetu wakati mwingine inakuwa ni vya ajabu kidogo, sababu unaweza kukuta mtu anang'ang'ania binti yake asome mpaka amalize chuo apate kazi ndo aolewe. Kwanza huu umri wote kuanzia anasoma kuanzia darasa la kwanza mpaka afika darasa la 7, form 1, form 4, 6 mpaka chuo ni miaka mingapi? Na kadiri mwanadamu anavyokwenda mbele ndivyo anavyozidi kupungua. Waman nu'ammiruhu nunakisu fil khalq. Lakini pia raghaba ya watu kumpenda yule binti inazidi kupungua. Lakini wakati mwingine hata wale ambao walikuwa na tamaa ya kutaka kumuoa huenda wakaogopa kuona kwamba labda sasa hivi anafanya digrii ya pili, mimi nikijiangalia labda nina form 4 au sikwenda darasa hata la 7, nitamuoaje mtu ambaye ana digrii 2 3? Kwa hiyo